Haya, mwandishi wa habari unasema?
Anataka aoneshe mfano, anaonesha mfano leo mwandishi wa habari Friji Bovu ndani ya kwa wazee. Lakini mwandishi wa habari ana ubaguzi, hataki daktari mwanamume.
Kwa hivyo unawashauri vipi wale waandishi wa habari ambao hawajafika?
Na shauri wafike mapema. Wafike mapema, wanaweza kuchangia damu.
Wafuate mfano wa mwandishi wa habari
Wa mwandishi wa habari wetu
Bwana Friji Bovu.
Bwana Friji Bovu. Huyu friji zima huyu.
Maana ilikuwa bovu lisingefika huko.
Lisingefika hapa. Ili zima hili.
Kwa ni hilo jina la Friji Bovu niliharibu niache.
Itabidi tulibadilishe.
Juzi nimepigiwa
Sababu Friji Bovu huwa aligandisha, lakini wewe unagandisha kuja pa kutoa damu bwana.
Kweli bwana unaongea.
Friji Bovu anaongea point hapo mwandishi wake wa habari.
Leo itabidi ile jina tulibadilishe.
Bana, jana nimepigiwa simu na dada yangu wa kwanza kuzaliwa. Ameniambia hilo jina bwana alitaki. Sasa Friji Bovu bwana sio jina zuri. Sasa mimi nikamwambia hili jina ni kwa sababu mimi kwenye masuala yangu ya mpira watu wengi hawasemi ukweli. Sasa Friji Bovu lenyewe linasema ukweli, ila yeye akaniambia hataki hilo jina dadangu.
Sababu Friji Bovu huwa ni bovu, huwa haligandishi.
Niwekee hapa.
Lakini wewe unafanya vitu ambavyo ni vya mstari ambavyo vinaleta tija kwa dunia. Kama kuchangia damu.
Ndio.
Unatoa damu hapo. Sasa ubovu uko wapi?
Bana, sio ubovu hapa. Mpaka kufikia hapa Friji Bovu ni mtu wa watu. Ni mtu ambaye nakuwa na jamii karibu.
Ndio.
Mtu ambaye napenda watu kusema ukweli, kwa sababu nimekuwa nikichangia damu mara kwa mara. Mimi pia ni group O. Nimepimwa mi group langu ni O. Kwa hiyo mimi naruhusiwa kuchangia damu. Ikitokea changamoto nyingi, mtu hapa namsaidia mtu yoyote na ajali hizi.
Mtu yoyote
Lakini nimewahi kupita katika hospitali nyingi sana kubwa. Hata sasa ukienda pale Moi, ajali ni nyingi. Unakuta watu wamelala pale, wanataka damu pale. Watu wana maradhi tofauti tofauti, wanataka damu pale. Kwa hiyo sisi ambaye Mungu ametujalia, ametupa pumzi, ametupa nguvu, tunaweza kula vizuri, tunafanya kazi, tuna damu ya kutosha. Mfano kama leo nimepimwa hapa kituo hiki cha kituo cha kwa wazee hapa Zanzibar. Nimepimwa, nimeambiwa na damu 15 na kuendelea. Kwa maana nina damu imetosha. Na wakati tunakuja na wewe mzee wangu Kontawa, nilikwambia kabisa mimi na damu nyingi.
na nikakwambia kama unazo za kutosha toa.
Ukaniambia kama una damu za kutosha toa, utasaidia watu na Mungu atakupa thawabu.
Kabisa.
Lakini kweli nimepima, nimeambiwa na damu nyingi, na ndio maana niko hapa natoa damu. Nachangia damu hapa Zanzibar kwa sababu najua kutakuwa kuna watu wana changamoto, wamepata ajali, Watanzania wote wamefika hapa wana changamoto wa magonjwa haya, lakini pia ajali hizi.
Watanzania wana changamoto.
Sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia wao. Kwa hiyo waandishi wa habari sio tu tunakuja kwa ajili ya kutafuta matukio,
Umbea tu, kwa sababu umbea tu.
tuje kutafuta ukuda, umbea.
Maana waandishi wa habari kazi ya umbea, kazi ya udaku.
Sio tu tunakuja kutengeneza habari, kuuza mitandaoni, lakini pia sisi pia ni binadamu. Tusijiweke sisi special, yani kwa maana sisi ni waandishi tu wa habari, kuhoji tu watu, kupeleka mitandaoni, kuuza kwenye digital zile, lakini pia sisi tunapaswa kujiunga na jamii yetu, kuisaidia. Kama wanatoa damu, sisi sio special sana, na sisi pia tunapaswa kutoa damu kama watu wengine wanavyotoa damu, kwa sababu Mungu anatuongezea. Mfano mimi leo natoa damu, Mungu ananifungulia milango.
Ni kweli.
Mkianza kuona Friji Bovu anapepea, leo niko Misri, friji nzima lina, basi niite David mzee, mimi naitwa David, Daudi, mfalme Daudi.
Sio friji bovu, friji zima bwana.
Ukimwona mfalme Daudi anapepea anaenda Masri,
Hilo jina lenyewe peke yake linatisha. Daudi bin Selemani.
Daudi bin Suleiman, nimeenda zangu Masri kule bahari ya Shamu. Nimefika kule Masri na ndege, nimepepea kwenda kwenye mechi ya Simba na Al-Masri pale Suez Canal. Unanielewa vizuri? Sio kwa bahati mbaya, Mungu ananijalia kwa sababu nasaidia
Daudi yote mitaa yake, yote mitaa yake.
nasaidia jamii. Lakini sasa hivi naenda South Africa, mechi ya Simba na Stellenbosch. Naenda South Africa sio kwa bahati mbaya, kwa sababu pia nafanya mambo ya kijamii kama haya, nasaidia watu wenye uhitaji, na leo Mungu ananifungulia. Sijisifu, Mungu ananifungulia kwa sababu nami nawasaidia wale ambao wana uhitaji wa damu, na damu yangu ni salama.
Amen.
Nimeambiwa nije nichukue vipimo, lakini mimi damu yangu ni salama. Napima mara kwa mara. Naangaliaga afya yangu mie, niko vizuri.
Mama ishajaa.
Bado kidogo.
Bado kidogo, ina maana mzigo unaenda kama wote.
450 tu zinatakiwa.
Mimi naambiwaga ingeweze
Ikijaa inajikata kwenyewe.
Hapa kwa sababu najua mimi ikijaa inafikia hapa. Lakini kwenye mashine ile ndio inajinini.
Friji bovu hajapewa vitu vya kulambalamba.
Utapewa tu.
Sasa hii siku ya leo
Ndio.
timu yetu ya Simba inawakilisha jina la Tanzania.
Kumaliza.
Jina la Tanzania. Na ndio timu pekee ambayo imebakia katika ukanda huu wa East Africa. Imechukua bendera ya Tanzania.
Ndio.
Kwa maana hiyo ni timu bora Afrika ambayo
Yeah.
imewezesha kuchangia damu mara nyingi sana.
Kabisa.
Kwa hivyo mimi nakupa hongera Bwana Friji Zima,
Ndio.
uende kuchangia hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu akupe nguvu za kuchangia kila kukicha, damu ziwe nyingi. Sawa ndugu yangu.
Ndio. Na leo Simba anacheza na Stellenbosch, tunawaombea. Tunakuaga waandishi wa habari, tunaambiwa hatutakiwi kuwa na upande, Yanga akicheza, Simba akicheza, lakini zikiwa zinacheza na timu za kimataifa, sisi waandishi wa habari tunakuwa upande wa hizo timu za Tanzania. Mfano
Imebeba bendera ya Tanzania.
mimi leo niko upande wa Simba Sports Club. Simba leo akishinda mimi nashangilia. Wanasemaga mwandishi wa habari hatakiwi kushangilia, lakini Simba akishinda leo mimi navua shati leo. Akishinda goli 3 mimi navua shati leo. Mfano Yanga angekuwa anacheza, Yanga alipofika finali mimi nilishangilia. Unaona bwana? Kwa mimi sina upande, mimi Simba ikishinda kwa sababu ni ya Tanzania. Mimi Simba leo. Kwa mimi leo naombea Simba dua washinde goli 5. 5, kipindi cha kwanza wapate 3. Kipindi cha pili wapate 2. Wakienda kule Durban, South Africa Durban, wakamalize shughuli.
Sasa.
Wakakamilishe ratiba. Naambiwa bwana mzigo tayari umefika.
Pole. Kandamiza hivi.
Asante sana.
Usiachie, kandamiza.
Asante sana, asante sana, asante sana. Bana, mzigo umekamilika. Mzigo umefika, namshukuru Allah. Mshukuru Mungu, nimeshawasaidia watu ambao wanahitaji. Na Mungu akawape wepesi kupitia damu tunazozichangia hizi, zikawasaidie warudi katika majukumu yao ya kawaida.
Amen.
Sasa familia zetu zinawategemea watu waliolala kwa sasa ambao wanahitaji huduma kusaidiwa mahospitali. Kwa wanaporejea kwenye majukumu yao, Mungu anapowapa afya tele, wanaweza kusaidia tena jamii na familia zao zikaendelea kuneemeka. Kwa hiyo tunawaombea kwa Mungu waweze ku recover haraka sana, warejee kwenye hali zao haraka sana ili wawe sawa sawa. Kwa hiyo mimi kama Mfalme Daudi David Pasco ninawaombea warudi salama kwenye afya zao na waendelee kupiga kazi. Waendelee kupiga kazi kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Kwa bwana mzee wangu leo umenishikia kamera bwana, Alwatan mwenyewe Baharia.
Usijali. Wakati mwingine ile mvi mapenzi nahodha akidondoka ama akisinzia, anayefuata ashikilie unahodha.
Ndio.
Ndivyo inavyotakikana.
Ndio. Na we kazi yako hasa kubwa ni kusaidia watu ambao mfano kama leo watu wengi hapa Zanzibar hawajui baadhi ya mitaa. Unawasaidia wewe. Bana pita hapa, pita hapa. Kuna changamoto fulani bana, askari fulani si mmoja.
Sawa sawa kabisa.
Si mmoja.
Hiyo ndio kazi ya Simba.
Bana. Aliokuwa anatolewa damu ameongea kuliko wote.
Simba ni mshikamano.
Toa kidole. Kunywa
Lazima
Asante sana.
maji kwa wingi.
tushikamane.
Usitoe plasta mpaka yapite masaa 3. Kwa siku ya leo.
Masaa 3 si mechi itakuwa imeisha.
Usijali huko utakuwa isha nini tayari. Na usifanye kazi ya kunywa vitu vizito kwa siku ya leo mpaka yapite masaa 6.
Na mimi mpaka masaa 6 sasa hivi
Saa 6.
vitu vizito sinyanyui, lakini mimi si kazi yangu ni uandishi.
Haina shida.
Kuhoji tu watu kuna kazi.
Haina tatizo.
Ila natakiwa nini?
Kupigana haitakikani.
Natakiwa nifanyaje? Natakiwa nitumie nini?
Hapa unakunywa maji tu sasa hivi basi, na kama sio kidogo basi.
Hata
Vitu vya
Yaani unakula vyakula vyako vya kawaida tu.
waini yasinywe. Waini yasinywe.
wine safi. Wine si ni damu ile.
Ni
Mama tunakwenda kupasha pasha mama.
Eti mama, wine si ni damu?
damu eh.
Wine damu.
Anamkasi. Korele tupango ngai.
Bana shukuru sana.
Kwa ajili ya vinywaji na pamoja na zile zawadi za wanasimba.
Ala. Tende. Kuchangia damu kuna faida gani kwenye mwili, kwenye afya kwanza? Na wewe mzee unakula chumvi nyingi wewe.
Sijakula chumvi nyingi bwana. Mbona unataka niondoke nini? Shekhe vipi shekhe?
Well, what
Hata robo haijafikia Sheikh. Hata robo haijafikia.
Ndio.
Kuchangia damu ni muhimu na unaofanya mwili ni kama vile unafanya renovation.
Ndio.
Sijui Kiswahili ni unaurekebisha mwili. Dokta, ndivyo eh?
Una update mwili.
Ye, una up to date. Unajua kuna up to date na kuna renovation.
Renovation. Renovation kama vile kufanya decoration ya nyumba. Kurejesha mwili kwenye hali yake.
Unauanzisha upya.
Kuanzisha upya. Lakini wakati huo unasaidia watu wenye uhitaji.
Ewa, alafu sasa pia kwa Mwenyezi Mungu ni thawabu, ni thawabu kubwa kwa sababu unampatia, kuna watu wanahitaji na hawajui watapata wapi damu.
Ndio.
Watu wengine ni maskini, hawana family. Sasa unapojitolea kumsaidia mwenzako damu, Mwenyezi Mungu anakupa thawabu. Na kwetu sisi Simba hii ni kawaida yetu kuchangia. Lazima tuchangie ili Watanzania wapate faida. Kwa nini timu ya Simba iko?
Sawa sawa. Na kuna watu wana uhitaji wa damu kwa maana ajali, magonjwa.
Nyingi magonjwa, wengine wana tatizo la sickle cell, upungufu wa damu mwilini, kila baada ya miezi mitatu atiwe damu.
Ndio.
Atapata wapi? Na sio sheli, uende sheli ukaweke pipe umiminiwa, hakuna.
Ipo kwako, inabidi utoe kwa hiari.
Ni mimi na wewe tuchangie kwa hiari.
Na ni sadaka pia.
Ni mbele ya Mwenyezi Mungu ni thawabu.
Ni thawabu. Kwa sisi Wakristo tunasema ni sadaka.
Sadaka hiyo, sadaka, maana unapotoa sadaka unapata thawabu.
Mungu anakujibu. Unapokuwa maisha ya watu, Mungu anakujibu.
Ya Mungu anakujibu, anakupa chochote na wewe.
Riziki unapata.
Tena bila inateremka tu.
Na leo mnacheza Simba, mnapotoa damu watu wanakuombeeni mshinde.
Sio watu wanatuombea tushinde. Mwenyezi Mungu anatuombea tushinde unapotoa damu.
Si watu wanasema Mungu awajalie.
Wengine hawataki kina Yanga Yanga wa bwana we.
Yanga hawezi kuombea pamoja na kutoa damu.
Kwanza ule sabangu ule aitwa ile Manara ule, nasikia juzi kaomba dua, sijui kama imekubaliwa. Hata sijui. Hata sijui.
Haya, sawa. Basi.
Yeah. Zoezi linaendelea, Simba Sokuku na Simba Nyatiwi.
Simba sio nini?
Awali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, tupo hapa Zanzibar. Target ni kupata matokeo na kuja tumekutana na Wazanzibari wenzetu. Kama unavyoona zoezi limeenda vizuri la utoaji damu, kama na mimi unavyoona, na mimi mzee Mpasi nimetoa kama kawaida yangu. Kwa hiyo ndugu yangu nachoambia, namshukuru sana mzee Azim na jopo lake zima kwa ujumla. Zoezi linaendelea vizuri, nashukuru sana Wazanzibari wanaokuja. Ni mambo yanayotakiwa kwa kweli, wameitikia mwitikio mkubwa, kwa hiyo nashukuru sana. Hichi kilichofanyika ndio target ya kutaka kumuomba Mungu atupe na sisi matokeo, turudi zetu Dar es Salaam na ushindi. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana. Nimetoa na mimi nimetoa.
Na leo ni siku ya Pasaka. Kwa hiyo unapotoa damu pia dua zinapokelewa.
Ndio maana yake asubuhi si niliwahi pale minara miwili Mtakatifu Joseph kama kawaida yangu, nikapiga pale, tumechanganyika na wazungu na nini.
Kama kawaida.
Misa kwanza ilikuwa English ile kama kawaida.
Aeroplane. Sio aeroplane.
Kwa ndio hivyo swala letu
Unaambia wana Simba wako pale sasa hivi wameshapata tiketi, wanakunywa supu, waje watoe damu.
ndio hicho nachoambia wana Simba, patapo habari hizi njoo haraka sana hapa, uje uchangie damu. Sio mbali sana na uwanja wa Amani. Waje kwa wazee hapa, waje wachangie damu, maisha mengine yaendelee. Kuna kesho na kesho kutwa, huwezi jua.
Kuna kesho na huwezi jua.
Na kesho kutwa huwezi jua.
Hii damu inaweza kukusaidia wewe pia.
Ndio maana yake kama sisi tuna usafiri safiri, kuna ajali, kuna nini, ukasaidia watu wengine, kuna familia ukaisaidia.
Umetoka mbali.
Kwa hiyo bwana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nishatoa damu yangu, niko vizuri, sina wasiwasi na yote.
Basi kapate supu nzito, alafu pumzike ni sare moja, alafu tukutane uwanjani.
Haina neno.
Nakubali.
Ubaya ubwela uko pale pale.
Ubao bwele uko pale pale.
Uko pale pale.
Ala, mashallah, watu wanaendelea. Of course, watu wanaendelea kutoa damu kama ambavyo unaona, na sio mashabiki tu wa Simba. Huyu anaweza kuwa Simba pia. Bana wewe Simba? Wewe Simba ndio?
Hakika
Bana. Unajisikiaje unapotoa damu?
najisikia furaha kujitolea kwa ajili ya timu yangu na kuitakia dua timu yangu ipate ushindi usiopungua magoli 5 au 6.
Ndio. Ndio.
Hicho ndio cha muhimu na ndicho au 6.
Magoli 5 na kwa damu hii uliyoitoa.
Mungu atajalia kwa sadaka hii Simba tutacheza fainali ya klabu ya shirikisho na tutachukua kombe letu niliyotoa kama sadaka.
Kwa damu yako hii.
Simba tutachukua ubingwa wa shirikisho.
Una baya baba. Wewe umetokea sehemu gani bwana?
Jang'ombe.
Jang'ombe. Mtaa wa Jang'ombe kwa kina Kasim Babi Baraka Unguja.
Jirani yangu kabisa.
Mzee Kwema. Da, na wewe bwana ukasema leo upiti bwana na hili jambo.
Yeah, nimeona leo na mimi nichangie kwa sababu mimi ni dereva ambulance kama unavyoona natokea Lumumba Hospital hapo. Kwa wagonjwa wengi sana na nakuja kuwachukulia damu siku zote, nikaona na leo na mimi niwachangie ili waweze kupona bwana. Lakini pia mimi ni Simba damu damu. Kwa hiyo leo natoa damu yangu hii, naamini ushindi upo.
Kutoa damu kuna faida gani?
Kutoa damu kuna faida nyingi. Faida ya kwanza unasaidia uhai wa watu wengine, kwa sababu wapo watu ambao wanaugua wanakosa damu. Kwa ninapochangia damu hivi nawasaidia watu wapate uhai. Kuchangia damu ni uhai, yes.
Haya.
Yeah.
Kwa hiyo unawaita watu waje toe.
Yeah, waje watoe watu damu, kutoa damu unasaidia wengine kwa sababu huwezi jua inaweza kumsaidia ndugu yako au mwanao. Wote ni taifa moja, tusaidiane kuchangia damu.
Tisha sana.
Yes, poa.
Asante sana. Mtaalam pia anatoa. Runi anatoa damu. Kaka, unatoa damu eh?
Natoa damu.
Wewe umetokea sehemu gani?
Mie natokea Magomeni Zanzibar.
Magomeni Zanzibar. Kutoa damu kwanza kiafya una faida gani?
Ni faida kubwa. Kwanza unapunguza mambo mengi kwanza katika mwili, lakini pia kwamba kwa upande wa swadaka hili ni jambo kubwa sana, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu yani kwamba ni jambo ambalo analipenda, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wana uhitaji. Kwa hiyo unapotoa damu na Mwenyezi Mungu akujalia damu unayo, kijana shababi, huna mambo mengi, basi ni jambo zuri ili kulifanya. Kwa sababu mimi hapa ni mwanachama, kwa hiyo sio kwamba kwa sababu ya Simba tu nimekuja, hapana, ni kwa sababu yani ya kijamii kiujumla. Kwa sababu
Unaambia nini wengine ambao wako wanajivutavuta tu sawa kuchangia damu?
na washauri wasione tabu, wala sio jambo ambalo linauma, shanifahamu eh? Hii sindano ni jambo la kawaida tu, sio kama labda inauma wala haina tatizo lolote. Ni kitendo cha dakika 5 tu utakuwa tayari umemaliza kila kitu.
Ndio. Naona mzigo wako unakaribia kuisha wewe.
Na wala kabisa kabisa.
Asante sana.
Haya, shukrani.
Wewe ndo unakuita Runi.
Mi Runi.
Na kweli kama Runi. Unapiga magoli ya kichwa wewe.
Mi Runi. Mi Runi, Runi mwenyewe sasa.
Asante, watu waendelea kutoa damu kama hivyo ambavyo unaona. Yes. Kama bado hujafika na wewe pia fika hapa. Sasa ni mzee wa zamu ya friji bovu. Friji bovu anaenda kutoa damu. Daktari mwenyewe ubaya ubwela. Daktari ubaya ubwela.
Ubaya Ubwela.
Yaani wewe ni daktari afu ubaya ubwela.
Hey.
Ya bana. Mbona kwenye skafu yako hapa hapa? Unajua unaitwa nani bana? Daktari nani unaitwa?
Naitwa Salum Mwalimu maarufu Mr. Jembe. Jembe.
Mr. Jembe.
Yeah, Mr. Jembe.
Bana, uko ndani ya jezi ya Simba leo.
Yeah, nimo ndani ya jezi ya Simba na imo ndani ya damu yangu.
Uko ndani ya damu yako.
Ndani ya damu yangu, mnyama yumo ndani ya damu yangu.
Sawa. Watu mnahamasisha kuja kuchangia damu. Pengine watu hawafahamu damu hii inachangiwa kwa sababu zipi?
Yeah. Hii damu inachangiwa kwa sababu ya kuwasaidia wenzetu wenye uhitaji. Kina mama wajawazito, kina mama wajawazito, ngoja huyu nani? Kina mama wajawazito, watu waliopata ajali, watoto wadogo, zinawasaidia hii damu kwa sababu watu wenye uhitaji ni wengi. Kuna wengine wana familia zao, wengine ni wapita njia tu, inatokezea shida, hana mtu wa kumchangia damu.
Ndio.
Kwa hiyo ni jukumu letu kubeba lile zoezi ili aweze kupata damu ya kusave maisha yake.
Sadaka. Bora mbeleni wana Simba kuelekea mechi yao dhidi ya Stellenbosch.
Yeah. Wana Simba wote na wahamasisha waje kuchangia damu. Kwanza hii peke yake ni sadaka kwa dini yetu ya Kiislamu.
Ndio, ni sadaka.
Unapoichangia hapa utakwenda kuikuta kesho kwa Allah.
Ala. Kwa maana na ushindi pia huko.
Na ushindi upo. Na hii vile vile itakuwa ni kama sadaka yetu kwa ajili ya kumwomba Allah atusaidie game yetu ya leo tuweze kushinda.
Ala.
Yeah.
Sadaka. Na sisi bwana Mzee Azim Dewji ndio aliotuambia tuje hapa. Mzee Azim Dewji.
Ndio.
Mzee yule ambaye aliwapeleka Simba finali 1993. Sasa bana mfike pale kwa wazee mkatoe damu. Una neno lipi?
Tuliwasiliana naye jana.
Una neno lipi kwa Mzee Azim Dewji?
Mimi namwombea kwa Mungu azidi kumpa baraka, alipotoa apate maradufu zaidi, ili aweze kusaidia na wengine wenye uhitaji.
Na wengine wanapaswa kuiga.
Na wengine ambao wana uwezo Mwenyezi Mungu kawajalia, iwe wafate mfano wa Mzee Azim ili waweze kusaidia watu ambao wana mahitaji.
Kuna zawadi yote ya kulambalamba maana mnakimbia friji bovu pia anaweza katoa.
Zawadi ipo kwa watakaochangia damu leo katika kituo chetu cha Damu Salama Sebleni. Anapata vinywaji, anapata na fulana yetu ya Ubaya Ubwela.
Ubaya ubwela.
Ili akawakalishe vema pale, tuwe uniform tukifika pale.
Sasa kama mimi friji bovu sio ubaya ubwela nafanyaje?
Kama wewe sio Ubaya Ubwela kwa siku ya leo utaivaa kama kuwakilisha taifa.
Kwa sababu mnyama anawakilisha taifa, ndio timu pekee iliyobakia katika nchi hii kwa sasa.
Kwa hiyo nikivaa leo sio mbaya hata kama ndio.
Ukivaa leo sio mbaya. Hata nguruwe wakati wa shida unatakiwa ule ili kuokoa maisha yako.
Sawa. Huna maana.
Sasa ili kuokoa maisha yako vaa fulana ya Simba leo.
Dada anatabasamu, unamkosha dada.
Nimefurahi kwa sababu ubaya bwana vile vile.
Wewe pia bwana.
Sio mradi tunajuana.
Mbona wadada hawaji kutoa damu au dada wao haruhusiwi?
Wadada wanaruhusiwa?
Eh?
Bado hawajaja lakini wanaruhusiwa.
Unawaambiaje wadada?
Mimi nawaambia waje kuchangia damu. Leo ni siku ya Simba leo. Kwa hiyo waje wachangie damu, yani tuwakilishe, tunawakilisha. Simba yani wamekamilika.
Na leo mvua imenyesha.
Mvua imenyesha leo tunawatandika tu, watu waachi.
Na damu tumetoa.
Kama kawa na damu tumetoa.
Tuna shida gani?
Hamna shida. Waje tu wadada wachangie.
Sawa sawa. Na ambao wako njiani sasa unawaambiaje wakimbie kimbie mpaka saa ngapi hapo?
Sisi tu mpaka saa 1, saa 8 wao watakavyokuja sisi tutaendelea kukaa hapa.
Sitawaletea watu hapa.
Inshallah.
Asante sana. Ndo dada nani?
Mwanamkasi Azizi.
Mwanamkasi. Ah, unatokea Mwanakwerekwe.
Mimi niko Michenzani hapo.
Umecheza. Mimi mgeni wako bwana.
Karibu sana.
Asante. Bwana unaona.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, amenipa afya njema na nimesikia tangazo la kuchangia damu, kwa sababu siku zote ukipata hii nafasi, mimi kwangu ninaona nafasi ya dhahabu sana, kwa sababu unapokuja kuchangia damu maana yake unakwenda kuokoa uhai wa watu wengine. Maana yake kuna watu wengine wana mahitaji ya damu, kwa maana kwamba damu yako unaochangia na kwenda kuwasaidia kina mama, unakwenda kuwasaidia kina baba, unakwenda kusaidia wazee wetu, unaenda kusaidia vijana. Kwa kimsingi huwa nikipata fursa kwenda kuchangia damu katika muda kama huu, kwangu inakuwa jambo jema, na ndio maana niko hapa katika kituo cha Damu Salama, nimeamua kuja kuchangia ili kuna namna ambavyo na mimi nakwenda kuchangia, kwenda kusaidia watu wenye mahitaji.
Sawa, wana Simba wengi wako nje huko. Unawaambiaje kwa ajili ya kuja kuchangia damu? Leo ikiwa pia ni Simba wanacheza dhidi ya Stellenbosch, mechi ambayo ni kama mechi ya maamuzi hivi, kwa sababu kama wakishinda leo Simba goli 3 goli 4 wanatanguliza mguu mmoja ndani finali.
Na kwanza niwaombe sana wana Simba, kabla ya kwenda kuangalia hiyo game uwanja wa Amani, kituo cha Damu Salama kiko hapa karibu kabisa, nasema ni eneo la kwa wazee hapa. Kwa hiyo kwamba waje hapa, unatumia muda wako mchache sana, kwa maana unatumia dakika zako 10 mpaka 15 tayari zoezi litakuwa imeshakamilika. Ukitoka hapo unakwenda katika uwanja wa Amani Stadium ili kuhakikisha kwamba mnyama anakwenda kufanya jambo lake dhidi ya Stellenbosch. Mimi na imani kwamba mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa na upinzani mkubwa, lakini sisi kama Simba tumeamua kujipanga vizuri kuona namna ambavyo tunapata matokeo mazuri ya hii mechi. Lakini kikubwa yote kwa yote, nitumie nafasi hii niombe sana wana Simba tuje kuchangia damu ili kuhakikisha kwamba twende kuokoa watu ambao wenye mahitaji ya damu.
Na unapochangia damu kama hivi, unasaidia watu ambao wanapitia changamoto, ajali, maradhi mbalimbali, ambao wanahitaji damu kwenye benki ya damu. Tumeambiwa kuna upungufu. Unapokuwa unawasaidia, dua zao zinafikaje kuhakikisha pia inawapeleka Simba katika?
Unajua siku zote tunavyojaribu kutembea tunaona watu wanapokwenda mechi kama hizi, mfano kama jana na juzi tumeona timu ya Simba imekwenda kutoa msaada kwa watu ambao wenye mahitaji. Maana yake kwamba unapokwenda kutoa msaada kuna dua pia wale ambao unawapa wanakwenda fanyaje? Wanakwenda kukuombea. Kwa hiyo kipindi kama hicho unapotoa damu zako kama hizi, wako watu ambao watasimama kwenye dua, watasimama kwenye sala kukuombea katika kitu ambacho kile ambacho nilichokifanya. Mimi naamini dua zao pia zinaweza kuwa sababu ya msingi kwenda kusababisha kupata matokeo mazuri katika hiyo mechi.
Sawa. Kwa wana Simba waje.
Hey, niombe sana wana Simba waje hapa karibu kabisa na New Amani, waje hapa katika kituo cha wazee, kitengo cha Damu Salama, watakutana hapa. Kuna watu ambao wamebobea. Mimi nafikiri dakika 10 15 na kwa zoezi itakuwa imekwisha.
Kuna zawadi zawadi hapo maana
Yes. Kuna zawadi zipo. Ukitoka hapa unapata jezi yako ya Simba, unatinga unakwenda uwanja wa Amani, New Amani, kwenda kuhakikisha kwamba Simba wanacheza na Stellenbosch. Kwa hiyo adhabu zipo.
kama una jezi ya Simba njoo hapo, unatoa damu, unapata jezi yako, unatoka hapo uwanjani.
Ukitoka hapo ukimaliza kutoa damu unapata jezi yako unakwenda uwanjani kuiangalia Simba dhidi ya Stellenbosch.
Neno moja kwa mzee Azim aliwapeleka 93 finali.
Kwanza ni mshukuru sana Mzee Azim, nimpongeze sana, amekuwa ni mtu ambaye kujitolea sana, kwa sababu sasa hivi unapokwenda kumzungumzia Mzee Azim, kwa maana kwenda kumzungumzia mfadhili wa Simba wa zamani, lakini pia ni shabiki wa Simba pamoja na mwanachama wa klabu ya Simba. Kwa hiyo alipoamua kujitolea katika mambo kama haya, kwamba kusupport katika jambo kama hili, sisi ambao wenye nafasi ya kuja kutoa damu, kwa maana kwamba lazima tuitumie hiyo nafasi, ni moja ya sehemu ya kumsupport katika kile ambacho anachokifanya mzee wetu.
Mimi nikushukuru sana.
Asante, na mimi niwashukuru sana waandishi wa habari, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Hongera sana.
Asante sana.
Asante sana.